Wakati Madam Janet anaonekana na furaha kwa kuwa ana ujauzito wa Arthur, ila tetesi zinasema Madam Janet huenda akaitoa mimba hiyo. Je, ni majonzi yaliyoje hapo mbele na ni kwa nini aitoe? Upande wa Arthur kumetokea kumbatio zito kati yake na Mama Olivia Original baada ya kupoteana kwa muda mrefu, na akaweza kuielezea maisha ya kikoloni ambayo yaliambatana na mfumo dume wa baba pamoja na mama yake ambaye ni marehemu kwa sasa. Kibaya zaidi, kipindi Madam Janet amempigia simu Arthur, amemjuza kuwa ana furaha sana baada ya kukumbuka vituko vya Mama James pasipo kumjuza Arthur kuwa mwenzako nina mtoto wako tumboni. Je, vipi kuhusu hili kumbatio ambalo Arthur amemkumbatia Mama Olivia? Hujahisi jambo hapa? Anyway, nitakunoa ubongo hapo mbele wala usiwaze. Muda huo Olivia ameomba kuzungumza na baba yake kwa lengo la kumuomba ruhusa. Je, ruhusa hiyo ni ipi? Kama sio Olivia atamchombeza baba yake kuwa anataka waondoke na mama mpaka mjini wakaishi naye huko. Ni patamu hapo. Sofa mzungu dongoso limempata, maana dawa kashawekewa kwenye chakula. Kwa sasa tunangoja matokeo. Ingawa huyu Mr. Sharubu za Chui kawaona wale wazee ambao aliwatapeli kwa kuwapatia cheki feki ya pesa ama tuseme cheki bandia, kisha wakamwambia utaona moto. Nina hakika Mr. Ndevu za Chui kuna jambo ambalo linaenda kumpata na hata kuja kulisahau. Muda huo binti amenaswa na simu kwa klasi na ameombwa amfuate mwalimu ofisini. Yes, leo huyo binti atakoma, mboko zinaenda kulia, ni hatari sana. Perfect. Je, kwenye next episode ni yapi anakuja kutokea? Sasa andaa ubongo wako ni kunoe ili uelewe zaidi. Awali ya yote nilikujuza kuwa Madam Janet lazima atakuja kubainika ni mjamzito na prediction yetu imetiki, ila kuna changamoto nzito ambayo huenda ikasababisha Madam Janet aitoe mimba hiyo. Anyway, ipo hivi. Kama unakumbuka kwenye analytical review iliyopita nilikujuza kuhusu mapokezi ya Olivia kwa mama yake, nikasema hivi, itakuwaje kama kukamea mbegu za mahaba kati ya hawa watu wawili, yani Mama Olivia na Arthur, pamoja na Olivia kumtamani mama yake na kuweza kutaka kuishi naye. I think unakumbuka eh? Sasa mpaka muda huu Arthur anajua kabisa Madam Janet anaondoka na anaenda Kigoma na atamwacha peke yake, hivyo anaona ni heri arejeshe huba lake kwa mke wake wa zamani. But kimbembeule kinakuja pale ambapo huyu Mama Olivia alimuuliza Arthur, vipi mama mlezi wa Olivia yupo wapi? Lakini Arthur hakuweza kutoa jibu ambalo linaeleweka. Sasa hapo nahisi shida ndipo itakapotokea, kwa sababu kama baba Olivia atakubali kurudiana na mkewe na kuanza maisha mapya, huku akiamini kuwa Madam Janet ataenda Kigoma na hatimaye yule mtu wake wa awali akamtafuta na hatimaye wakarudiana, kwa sababu madaraka na pesa vina nguvu sana. Hivyo kama Madam Janet akaondoka pasipo kumwambia Arthur kuwa ana mimba yake, akitegemea atamjuza punde akifika Kigoma, basi nina hakika mambo yatakuwa magumu sana, na hapo kuna mambo mawili ndani yake. Moja, kama jinsi Olivia alivyolelewa bila mama, na ndivyo mtoto wa Arthur aliyepo tumboni mwa Madam Janet atalelewa bila baba. Pili, huenda Madam Janet akaitoa mimba ile kwa sababu anahisi labda Arthur hampendi na umbali ukawa changamoto kubwa, au akaja kupata skendo za kuwa Arthur amerudiana na mke wake wa zamani. La sivyo, inatakiwa Madam Janet amjuze Arthur mapema kuwa nina ujauzito wako kabla ya safari ya kijijini tu mjini hajawadia, bila ya hivyo kitaumana. Nafikiri mpaka hapo umenielewa eh? Yes. Upande wa mzungu ameahidi kuondoka punde akiona maisha ni magumu. Yes, kijijini mambo ni mazito sana. Sasa akapewa dongoso na Mama James, hapo alipo anangoja kitu kinase kwa ubongo ili aanze kufaidi vinono. Je, dawa ile itafanya kazi kweli? Mbona kama mzungu huyu yupo fiti kwenye ndumba? Usikute na yeye yupo kwenye ulimwengu wa madongoso. We, nimeanza kupata mashaka makubwa, hasa yule ambaye alikwambia wazungu hawajui kutikisa tunguli, amekudanganya mno, kinaweza kumramba Mama James mpaka akadundia pua. Sasa binti huku amefumwa na simu akiwa anajaribu kutekenya walau nywila itoke, lakini wapi, muda huo wenzake wanabukua na akaambiwa amfuate mwalimu kwa ofisi. Je, ni kipi ambacho kinaenda kutokea huko ofisini? Binafsi nimefikiri mambo kadhaa. Moja, anaweza ambiwa aseme simu kaitoa wapi, na baadaye kaonekana mbishi, akapewa barua akamwita mzazi. Je, atamwita nani kati ya baba na mama?
Maana simu yake ya mwanzo ilipokonywa na hii ameiba. Pili, huyu binti anaweza kufukuzwa shule kama ujeuri kuanza kumzidi ama ukamea zaidi. Hakika mambo yanakuja kwa staili mpya kama umeme. Nadhani mpaka hapo nimekunoa ubongo kwa kina sana. Fantastic. Karibu Kibox Media na Timothy Fimbo, and within the video nitakujuza kuhusu prediction review au bashiri ya matokeo ambayo huenda yanakuja kutokea kwenye next episode ya Baba Olivia series. So far nitakujuza kuhusu mambo ambayo nimeyapenda na yale ambayo sijayapenda, nitakufahamisha mwishoni mwa video hii. Unachostahili kuzingatia ni wewe hapo kuhakikisha kwamba unaifuatilia series hii kwenye akaunti ya Henry Mwakajumba mjini YouTube ili uweze kuelewa zaidi kuhusu prediction review zetu kutoka hapa Kibox Media. Bila ya hivyo, nina hakika unaweza kupata ugumu kidogo kuweza kuelewa, but usijali, Timothy nipo hapa, nitakunoa ubongo ipasavyo mpaka kieleweke. Na sasa tuende kazi. Binafsi nimependa jinsi ambavyo Mr. Ndevu za Chui kinavyomramba taratibu, ameanza kuwaogopa raia wa kijijini, hasa wazee, maana walimwambia utakiona cha mtema kuni. Muda huo Mama James ananiacha hoi sana, maana Kiingereza chake ambacho anakizungumza kimepangika ovyo. Sasa jinsi ambavyo anakichapa utacheka uchoke. Mama Olivia kwa namna ambavyo ameelezea maisha halisi ya hapo zamani pamoja na mitazamo ya baba na mama yake ambaye ni marehemu kwa sasa, hakika inaumiza sana. Ila kupitia hili kumbatio ambalo Mama Olivia akapewa na Arthur, unadhani Mama Olivia atakubali Arthur aondoke peke yake bila Mama Olivia hapo kijijini? Jambo hili kuna ulazima wa kulitazama kwa jicho la tatu. Finally, mimi sina la ziada kabisa. Drop comment yako ukinijuza unafikiri huba kati ya Arthur pamoja na Mama Olivia litamea au halitachipua. Mimi nipo hapa kupokea maoni yako na kuweza kuyajibu panapo swali. Cha msingi zingatia matumizi sahihi ya lugha fasaha ya Kiswahili, maana ukiandika comments ambayo ina misamiati tata basi itafutwa mara moja, kwa sababu itakuwa imekiuka maadili kama Kibox Media Family. See you until the next time, but you may comment by using English language. I will respond it effectively. Ciao.